Katika khutba yetu ya leo tutazungumzia juu ya maneno mazito, maneno makubwa yaliyobeba msingi mzito katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, ambao ni mwongozo katika miongozo ya da'wa as-salafiyya, da'watun mubaraka. Nayo ni maneno ya al-Imam at-Tabi'i al-Kabir Muhammad ibn Sirin Abu Bakr al-Ansari rahimahullahu ta'ala, pale aliposema inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini, basi tazameni kutoka kwa nani mnaichukua dini yenu. Yaqulu Allahu ta'ala وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الإمام الطبري رحمه الله تعالى alipokuwa akitafsiri aya hii, miongoni mwa maelezo aliyosema anasema wa fi hadhihi al-aya ad-dalalatu al-wadhiha ala an-nahyi an mujalasati ahli al-batil. Kuna katika aya hii ushahidi ulio wazi juu ya kukatazwa kukaa na watu wa batil, min kulli naw'in min al-mubtadi'a, kwa kila aina ya wazushi, wazushi kwa aina zao zote haifai kukaa nao. Walfasaqa, na watu mafasiki, watu waovu, inda khawdihim fi batilihim, wakati wa kuingia kwao kwenye batili zao. Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema ikiwa imethibiti kuwaepuka watu wa maasi kama tulivyokuwa tumebainisha kwamba haifai kukaa pamoja nao, basi kuwaepuka watu wenye kufuata matamanio na watu wa bid'a, kuwaepuka ni jambo lililokuwa bora zaidi na haki zaidi kuliko hao ashabu al-maasi. Sasa ukiangalia maneno ya al-Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, utaona yametoka katika nasi hii. Hakika hii elimu ni dini, basi tazameni ni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu. Watu wangapi leo walipotea kwa sababu ya kuwasikiliza makhawarij? Mtu amemsikiliza Aboud Rogo kakorogo kweli kweli. Sasa hapa shehe itakuwaje? Malizana naye wewe mwenyewe sasa, maana ulikatazwa usisikilize. Sasa umejitia ufundi na wewe ni jahili, mjinga kabisa, hujui kusoma. Alafu ujifanye kwamba kwa sababu umesoma sekula unaweza kupambanua. Unajua sisi tuna akili. Ukamsikiliza mtu ukamweleza, wewe ni mjinga, huwezi kupambanua baina ya haki na batil. Wajitia katika maangamivu. Mara wasikiliza wao alafu sababu shehe nifafanulia hapo. Hakuna kufafanulia mambo, baki na wewe mwenyewe na ujinga wako. Pambana, tumia physics yako, tumia nini chemistry yako, hesabu zako, utoke hapo ulipo sasa, ufuate ukweli. Acha ujinga. Lakini manhaji ya salafi salih iko wazi, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, katika khutba yetu ya leo tutazungumzia juu ya maneno mazito, maneno makubwa yaliyobeba msingi mzito katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, ambao ni mwongozo katika miongozo ya da'wa as-salafiyya, da'watun mubaraka. Nayo ni maneno ya al-Imam at-Tabi'i al-Kabir Muhammad ibn Sirin Abu Bakr al-Ansari rahimahullahu ta'ala, pale aliposema inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Inna hadha al-ilma dinun, hakika hii elimu ni dini, hakika hii elimu ni dini. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, basi tazameni kutoka kwa nani mnaichukua dini yenu. Fanzuru, basi tazameni, amman, kutoka kwa nani, taakhudhuna dinakum, mnaichukua dini yenu. Elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, alilmu shar'i, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi wa sifatihi alula, elimu ya kujua arkanu za iman, arkanu za Islam, elimu ya kujua maratib za din, elimu ya kujua sheria ya Allah tabaraka wa taala, alhalal walharam, ni dini. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, basi tazameni ni kutoka kwa nani mnaichukua dini yenu. Sote tunafahamu umuhimu na fadhila za kuitafuta ilmu na kuijua ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ayat na ahadith zilizokuja kuelezea fadhila na umuhimu wa elimu hiyo ni nyingi na zilishasomwa kwenu mara nyingi na zinakaririwa, lakini mushkila unakuja katika suala hili, wapi utaichukua dini yako au ilmu hii utajifunza kutoka kwa nani? Kwa sababu wanaeleza wanawachuoni kwamba alghalatu fi umuri shar'i yatarattabu alayhi dararun adhimun, mtu kukosea katika mambo ya kisheria kama haya, katika mambo ya kidini kama haya ya usomaji wa ilmu, kunapatikana ndani yake madhara makubwa sana binisbati lilumma. Unaweza ukawa una himma Umehamasika wewe kwa sababu ya nusus za kisheria zilizokuja kuhimiza watu kusoma, ukahamasika kusoma, lakini tatizo likaja, umesoma kwa nani? Nani kakusomesha elimu ya dini? Unasoma kwa nani? Sasa as-salafiyun, watu wanaojinasibisha na mwenendo wa wema waliotangulia, wanaofuata da'wa hii mubarak, wanaokwenda katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa, msingi huu wanauchunga sana wa kuangalia ni nani ambaye atafaa kuchukua elimu kutoka kwake, elimu itachukuliwa kutoka kwake. Ndipo pale baadhi ya wanawachuoni wanapotoa maelekezo kuwakanya watu wasichukue elimu kutoka kwa ahlul bid'ah, wakasema maneno makali kabisa katika jambo hili, kama tutakavyoona katika khutba yetu ya leo. Al-Imam Ibn Sirin ni imamu mkubwa katika aima wa Kiislamu. Hakuzungumza maneno haya kwa kukurupuka kwamba ameamua tu anachuki na watu fulani kwa sababu hampendi fulani katika wenzake waliokuwa katika wakati wake ambao wako naye katika rika moja, labda anachuki na wao. Kwa hiyo kwa kuwachukia tu akaamua kuwatengenezea mazingira ya watu wasisome kwao au wasichukue elimu kwao. La, Al-Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala ameyazungumza maneno haya haq, yamechujwa kutoka kwenye wahi, na miongoni mwa dalili zinazotolewa kwamba ni moja katika yenye kutia nguvu juu ya maneno haya ni aya iliyotangulia kuisoma katika Suratun Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema waqad nazzala alaykum, na kwa hakika imeshashuka kwenu, imeshateremshiwa nyinyi, fil kitab, katika kitabu yani al-Qur'an, imeshateremshwa kwenye Qur'ani kwenu nyinyi, an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, kwamba mtakapozisikia aya za Allah tabaraka wa taala zinakufuriwa au zinafanyiwa kejeli, fala taqudu ma'ahum, ondokeni msikae pamoja nao hao wenye kufanya kejeli na wenye kuzikufuru aya za Allah tabaraka wa taala, msikae hapo. Fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, mpaka waingie kwenye mazungumzo mengine. Wakianza kuzungumza mambo ya biashara, fulani kanunua hiki, kauza hiki, hiki chauzwa hivi na kile chauzwa vile, faida yake ni hii, na mambo mengine ya kilimwengu. Wakianza kuyazungumza hayo, wakaacha kuzikebehi na kuzikejeli aya za Allah tabaraka wa taala, mnaweza kuendelea kuzungumza nao. Lakini wakianza kulizungumza jambo la dini kwa kejeli au kwa kupotosha dini, basi ninyi ondokeni, msikae mahali hapo, msiwasikilize. Msipofanya hivyo, innakum idhan mithluhum, kwa hakika kwa wakati huo nyinyi mtakuwa kama wao, mfano wao, wale waliokejeli na nyinyi mliokaa kusikiliza, hukumu yenu ni moja tu. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a, hakika Allah ni mwenye kuwakusanya wanafiki na makafiri katika moto wote pamoja, wote watakusanywa motoni hao. Haiwezekani kwa mtu mu'min anayemwamini Allah tabaraka wa taala imani ya kweli awe na uvumilivu wa kuvumilia kukejeliwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, naye amekaa pale acheka cheka au atingisha tingisha miguu, aona kwamba hakuna neno. Haiwezekani, lazima ataondoka mahali hapo. Fala taqudu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Kwa sababu mkigoma kuondoka mkaendelea kukaa, basi hakika nyinyi mtakuwa mfano wao, na hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuwakusanya wanafiki na makafiri katika jahannam wote kwa pamoja. Al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hii, miongoni mwa maelezo aliyosema, anasema wa fi hadhihi al-aya ad-dalalatu al-wadhiha ala an-nahyi an mujalasati ahli al-batil, kuna katika aya hii ushahidi ulio wazi juu ya kukatazwa kukaa na watu wa batil, min kulli naw'in min al-mubtadi'a, kwa kila aina Ya wazushi. Wazushi kwa aina zao zote haifai kukaa nao. Walfasaqa, na watu mafasiki, watu waovu, inda khawdihim fi batilihim, wakati wa kuingia kwao kwenye batili zao. Wa fi hadhihi alaya ad-dalalatu alwadhiha, kuna katika aya hii ushahidi ulio wazi ala an-nahi an mujalasati ahli al-batil min kulli naw'in min al-mubtadi'a wal-fasaqati inda khawdihim fi batilihim. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala anaifafanua aya hii kwa maelezo hayo. Katika aya hii kuna ushahidi ulio wazi juu ya kukatazwa watu kukaa na watu wa batil kwa kila aina ya watu wa bid'a, awe ni rafidhiyun au kharijiyun au sufiyun au hizbiyun au yoyote katika watu wa batil, au rajulun fasiq fajir. Wakati wa kuingia na kuyazungumzia, kuzungumza kwa batil, mazungumzo ya batil, wanapozungumza aya, mtu mubtadi amekaa yufassiru ayat min kitabillah la yajuzu istima'uhu. Mtu wa batil amekaa anaanza kutafsiri aya na kufafanua nahwu, balagha, kadha na kadha, wewe wamsikilize, la yajuz. Aya inatuelekeza hivyo. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema, ametoa maelezo kwamba haifai kukaa na watu wa maasi wakati wanapozungumza maasi yao, kisha akasema wa idha thabata tajannubu ashabi almaasi kama bayyana fatajannubu ahli albid'i wal ahwa'i aula. Katika aya hii al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema ikiwa imethibiti kuwaepuka watu wa maasi kama tulivyokuwa tumebainisha kwamba haifai kukaa pamoja nao, basi kuwaepuka watu wenye kufuata matamanio na watu wa bid'a, kuwaepuka ni jambo lililokuwa bora zaidi, lina haki zaidi kuliko hao ashabu maasi, wale wanaokaa wakazungumza maasi yao na wakachochea maasi. Kukaa nao ni haramu wakiwa wanazungumza maasi yao, ukawa wewe waona kwamba nitakaa nao vipi hawa? Basi kama vile ambavyo haifai kukaa na hawa na wewe wajisikia kinyaa kukaa nao, imani yako haikuruhusu kukaa nao, basi kukaa kwa ashabu alahwai wal bid'a ni aula, kuepuka watu hao ni aula. Kadhalika al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ana maneno ambayo hayatoki nje ya maelekezo haya tuliyosoma kutoka kwa wanawachuoni hawa. Sasa ukiangalia maneno ya al-Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, utaona yametoka katika nasi hii. Hakika hii elimu ni dini, basi tazameni ni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Ala Imran, ile aya nitangulia kuisoma ni aya 140 katika suratu An-Nisa. Katika aya ya 7 katika suratu Ala Imran, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihatun. Yeye Allah ndiye ambaye amekiteremsha juu yako kitabu, yani Qur'an. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna ndani ya kitabu hicho minhu, kuna katika kitabu hicho ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, kuna aya yani muhkamat, kwa maana zilizo wazi wazi, nazo ndiyo msingi wa kitabu. Msingi wa kitabu ni ayatu muhkamat, ay alwadihat, aya zilizo wazi katika maana na maelekezo. Halali iko wazi, haramu iko wazi, imebainishwa, kufuru imebainishwa, iman, kila kitu kimebainishwa katika Qur'ani kinachopelekea kumfanya mtu aende katika janna au aepuke nar, auepuke moto wa Allah jalla wa ala. Nasalu Allah aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Kwa kila kitu kimewekwa wazi, na huo ndio msingi wa kitabu. Aya hizo ndiyo msingi wa kitabu hiki, ndiyo ummul kitab. Wa ukharu mutashabihat, na kuna aya nyingine ambazo ni zenye kutatiza maana, mutashabihat. Ikikutatiza wewe rudi katika muhkamat.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akawagawa watu katika makundi mawili. Fama alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao tayari kuna ndani ya nyoyo zao upotevu. Tayari mtu ana misingi, khalfia yake ni mbaya katika mambo ya haki, yattabi'u hawa, anafuata matamanio ya nafsi yake. Basi mtu wa aina hii ambaye ndani yake tayari kuna upotevu, kuna shirki, kuna kufuru au kuna bid'a au kuna kupenda maasi, mtu wa aina hii mara nyingi huwa fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wili. Basi ama wale ambao mna katika nyoyo zao upotevu hufuata katika hizo aya hizo zile ambazo zinatatiza au zile ambazo hutatiza katika hicho kitabu, hafuati muhkamat. Kisha akaeleza wale ambao wameamini, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna, mpaka mwisho wa aya, amanna bihi kullu min 'indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Mahali pa ushahidi, Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anasema, idha ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu faulaika alladhina sammahumullahu fahdharuhum, ukishawaona wale ambao wanafuata zile zenye kutatiza katika hicho kitabu, basi fahamu kwamba hawa ndio wale aliyowataja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, basi nyinyi watahadharini, kwa maana msiwasikilize, msikae nao, msisome vitabu vyao, msisome ilmu kutoka kwao, hata kama anakizungumza ni aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, usimsikilize. Haya ndiyo maelekezo kutoka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapo ndipo yalipotoka maneno ya al-Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala. Nas'alullah lana wa lakum al-afiyah wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، baada ya kuzitanguliza ayat au ayatain alkarimatain min kitabillahi ta'ala, katika khutba ya kwanza tumezitanguliza aya mbili, aya 140 katika suratu An-Nisa na aya 7 katika suratu Al Imran, pamoja na hadithi ambayo katika Sahihain inayotuelekeza na kutufahamisha sisi Waislamu kuepuka majalisi za batili na watu wa batili na kutotangamana nao, hasa wanapolizungumzia jambo la dini. Baada ya kuzisoma nususu hizo na kufahamisha kwamba maneno ya al-Imam Ibn Sirin yametoka mahali hapo, nataka kueleza kwa nini nimetanguliza kufanya hivyo. Kuna minasaba mbalimbali. Miongoni mwa minasaba hiyo ni munasaba wa wanafunzi kurudi katika marakizi za ilmu. Katika nchi yetu hii baadhi ya marakiz na maahidi za kiilmu, vyuo vya kielimu vimefunguliwa au viko katika mchakato wa kufunguliwa na wanafunzi kuendelea na masomo. Kwa hiyo lazima patoke mwongozo kwa wanafunzi na wale wanaotaka kujifunza wapi waende wakajifunze. Lakini pia kwa munasaba mwingine, pamekuwa na vijineno vya kichokochoko, watu wakichokoa chokoa hivi na kuwa, yani watu wakifanya chokochoko wakiwajaribu kuwachokoza chokoza hivi masalafi kwa maneno ya upotoshaji.
Ima wanaandika au wanatoa sauti katika kutoa ufafanuzi juu ya maneno Ibn Sirin, lakini kwa kuyapindisha. Kuna watu wamefanya namna hiyo, na sisi tumewasikia na baadhi yao tumesoma ule ufafanuzi wao, lakini katika ufafanuzi waliotoa ni kuonyesha kwamba wao wamemuelewa zaidi al-Imam Ibn Sirin, lakini hawa wanaojinasibisha na usalafi hawa hivi wanavyofanya watakuwa hawajamuelewa Ibn Sirin. Kwa hiyo wanataka kupotosha masalafi, wanaopotosha watu kwa sababu hawajaelewa, lakini wao ndio wameelewa vizuri zaidi. Yuko mmoja yuko Kenya, aliwahi kuzungumza kwa sauti kwa vipande kama vinne vitano hivi, nitamtaja. Na mwingine yuko hapa Tanga, ameandika makala akarusha katika mitandao, akaonyesha mtazamo wake, lakini akautia makosa mtazamo wa masalafi, lakini kwa iftira amefanya hivyo kwa kuzusha, kwa kuwazulia masalafi, anawazulia as-salafiyun. Sasa jambo hili halinyamaziki kwa sababu tukae kimya tu, la, lazima lifafanuliwe watu waelewe, kwa sababu hii ni dini, na dini, mtu anapokosea katika dini lazima awepo sawa kwamba hapa umekosea, umedanganya. Kwa hiyo hatuwasikilizi sisi wanaosema mashehe sasa si angemfuata yeye, kwani hawajui hao masalafi, mbona hakuwafuata? Tutawafuata wangapi katika nchi? Kila anayesema ufuate shehe bwana, kasema huyu mfuate shehe, wajua bwana, hakuna time ya kufuatana. Kila mmoja asimame katika mstari wa sawa sawa, azungumze maneno ya sawa. Ukizungumza upotofu, maneno ambayo si ya sawa, futa maneno yako au ukubali kufanywa radi yoyote atakayekuwa. Kwa hiyo vile vijineno neno vya watu majuhali, maana ni majuhali wenye maneno kama hayo, wajifanya wakereketwa kweli kweli, mashehe wajua, wangekaa wakazungumza. Hiyo time ya kuzungumza na kila anayezungumza anayesema ovyo iko wapi? Njia ya mkato ni kuweka sawa lile lilipotoshwa, basi leta dalili na hujja, ili kosa weka sawa, na ikibidi kumtaja aliyekosea. Ni utaratibu wa Kiislamu, wala si nje utaratibu wa Kiislamu. Sasa yule anayetajwa au yule anayekosea, kama kweli ni mtu wa kutafuta haki, atafuata haki na wala hataangalia kule kutajwa. Kama ni mtu wa kushindani sasa na kutafuta batil, ndio ataanza kuminyana sasa, aonyeshe kwamba na yeye kadhulumiwa, kaonewa, watu wamfanyie husda. Watu wa batil wako namna hiyo. Sasa sisi tunasema kwamba yule msemaji wa Mombasa akiitwa Rajab Ndaro ni mtu mudhabdhab, ifanya atakuwa masalafi ataka na huku ataka. Anazungumza anasema mwanachuoni si Ibn Sirin peke yake, kuna wanachuoni wengi, kina Imamu al-Bukhari, kina Imamu Muslim, Imamu kadha. Ukirejea katika vitabu hivyo utasoma, utaona umepokea riwaya kutoka kwa mubtadi. Kwa hiyo jambo hili si kwa itlaqi. Akazungumza akaviviza pale kuonyesha kwamba kana kwamba haya maneno ya Ibn Sirin ni maoni tu, ni maoni yake tu, ameona hivyo. Mbona Imam Bukhari yeye ametaja katika sahihi yake hadithi kutoka kwa baadhi ya Shii, rajulun shi'iyyun ala madhhab almutaqaddimin. Maana zamani ikisema Shii ilikuwa ni yule mtu anayeona kwamba Ali ana haki zaidi kuliko Uthman katika ukhalifa, kwamba huyu ilikuwa ndio kutangulizwa au huyu ni bora zaidi, Ali ni bora kuliko Uthman, walikuwa wakiita ashii. Hawa ambao kwa sasa ambao wanawatukana masahaba kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman na wengineo, hawa wanaitwa Rafidha. Wao ni wale waliovuka mipaka, hawa sio wale waliokusudiwa. Sasa Imamu al-Bukhari katika kitabu chake na Imam Muslim, baadhi ya ahadithi wamezipokea kutoka kwa mtu ambaye anaonekana ni ana madhhabi ya tashayyu, kwa maana yuqaddimu Aliyan ala Uthman, humtanguliza Ali juu ya Uthman. Sasa nyinyi mwasema kwamba haifai kuchukua kutoka kwa mubtadi', sio kwa itlaq bwana. Soma maneno ya Ibn Sirin, si mwana wa chuoni peke yake bwana. Lugha hii inaonyesha ya kwamba ni rai tu Ibn Sirin, na amekosea sasa Ibn Sirin, lakini rai sawa ni hii. Sawabu tumwambie ya kwamba Maneno ya al-Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala si yake peke yake, kuna mamia kama sio maelfu ya wanawachuoni wenye maukifu kama hii. Msimamo wao ni huo wa kwamba haifai kuchukua kusoma ilmu kutoka kwa mubtadi. Lakini mubtadi gani kuchukua ilmu kutoka kwa mubtadi? Wameafikiana wanawachuoni wa ahli sunna kwamba haifai kuchukua ilmu kutoka kwa al-mubtadi alladhi yad'u ila bid'atihi, mubtadi ambaye analingania kwenye bid'a yake. Al-Imamu Abu Hatim Muhammad bin Hibban amepokea kwa sanadi yake kutoka kwa al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, anasema katika kitabu al-Majruhin, Imam Ahmad aliambiwa anaktubu anil murji'i wal qadari wa ghayrihima min ahli al-ahwa'i, je, tuandike na tuchukue elimu kutoka kwa mtu murji, watu wa bid'a hao katika murji'a, kadhalika katika watu wa qadariya, sio qadiria, qadariya, watu ambao hupinga qadar, wakapinga ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni ilmun azali. Je, tuchukue elimu kutoka kwa watu hao na mfano wao au na wasiokuwa hao katika watu wa bid'a? Qala na'am idha lam yakun yad'u ilayhi, akasema ndiyo itakapokuwa halinganii kwenye hilo jambo lake, wa yukthiri kalama fihi, na ikawa hakithirishi maneno katika hilo. Fa idha kana da'iyan fala, kama akiwa ni huyo mwenye hiyo hadithi, mwenye hiyo ilmu, wakati mwingine hukaa akalingania kwenye bidhaa yake, akatetea ule uzushi wake, haifai. Kadhalika wamepokeza baadhi ya wanafunzi na wafuasi wa Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, haka baadhi ashabi Ash-Shafi'i, wamepokeza baadhi ya wafuasi wa Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala khilafan baina ashabihi fi qabuli riwayati al-mubtadi' idha lam yad'u ila bid'atihi. Wanafunzi wake na wafuasi wake wamekhtalifiana kuhusiana kukubali riwaya ya mtu mzushi ambaye halinganii kwenye bid'a yake, kwa sababu kuna wawili, anayelingania na asiyelingania. Sasa huyu ambaye halinganii kwenye bid'a yake yafaa kuchukua riwaya kutoka kwake, wamekhtalifiana. Waqal, na akasema Ash-Shafi mwenyewe, amma idha kana da'iya, ama atakapokuwa huyo mpokezi ni mlinganizi wa bid'a, fala khilafa bainahum fi adami qabuli riwayatihi, hakuna khilafu baina yao katika kutokuikubali riwaya yake. Haya yameelezwa katika Muqaddima Ibn Salah. Kwa hiyo kama ikiwa huyu ni dai analingania, yani mwalimu wako kukaa pale mbele kama yule madhhari pale Mahdi Kisauni atetea bid'a, la yajuzu al-akhdhu anhu, haifai kuchukua kutoka kwake. Na watu wa bid'a wangapi leo husimama wakatetea bid'a zao dhahiran shahira iyana mbele za watu, na watoto wajua kwamba huyu yad'u ila bid'atihi. Kwa hiyo ukizungumza maneno hayo, Imam Bukhari kapokea hii ni kutaka kuwaghuri watu na talbisu nas kwamba inajuzu. Tutajie watu wa bid'a ambao hawalinganii kwenye bid'a zao. Ama akiwa mubtadi ambaye yad'u ila bid'atihi fala yajuzu al-akhdhu anhu wala karama. La, hakuna khilafu kwa Ash-Shafi'iyya na ashabu Ash-Shafi'i, hakuna khilafu katika hilo. Al-Imam Ibn Hibban al-Busti tena anasema ad-da'iyatu ila al-bid'i la yajuzu al-ihtijaju bih, mlinganizi anayelingania kwenye bid'a haijuzu kutoa hujja kutoka kwake. Inda aimmatina qatiba, mbele za wanawachuoni wetu wote, tafuta wanawachuoni wako wengine, lakini wanawachuoni wa ahli sunna wote, inda aimmatina qatiba la a'lamu bainahum fihi khilafa, mimi sijui baina yao khilafu yoyote. Hakuna khilafu katika hili kwamba haijuzu kupokea na kuchukua ilmu kwa watu wa bid'a wenye kulingania kwenye bid'a zao, haifai. Na hawa ni wengi katika maahid, na hasa maahidi zenye mseto Watu wenye manahiji tofauti haifai kuchukua ilmu kutoka kwao, na fulani na fulani si hujja. Alhujjatu fi al-athar au alhujjatu fi al-athar, hujja inapatikana katika athar, yale yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyopokewa kutoka kwa as-salaf as-salih. Kwa hiyo watu watahadhari, kwa sababu kuna madhara makubwa ambayo yanapatikana ndani yake. Nikitilia mkazo katika hili, hata al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala anasimulia mtoto dada yake Ismail bin Abi Uwais. Ismail bin Abi Uwais ni mtoto wa dada yake al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Sasa qala khali, amesema mjomba wangu, au sami'tu khali Malik ibn Anas, nimemsikia mjomba wangu mimi Malik ibn Anas yaqul inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum faqad adraktu 70 wa ashara biyadihi ila masjid rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akasema kullahum yaqulu qala fulan qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam falam akhudh anhum shay'a. Imam Malik rahimahullahu ta'ala naye asema hii elimu, hakika hii elimu ni dini, basi tazameni ni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu. Hakika mimi nimewadiriki watu 70. Akaishiria kwa mkono wake kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya huu msikiti nimewadiriki watu 70, wote hao wanasema qala fulani qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani katika saadati tabi'in amesema fulani, yani katika masahaba amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimewadiriki watu namna hiyo takriban watu 70, sikuchukua kutoka kwa wao kitu chochote, sikutaka kupokea elimu kutoka kwao mimi. Walau anna ahadahum tumina ala baiti mali lakana bihi amina, lau mmoja wao angepewa, angeaminiwa asimamie baitul mali, basi angekuwa ni mwaminifu, ni mtu mwaminifu, ana wara katika dini, anajichunga, afanyi mambo ya fisiki wala hana mchezo katika jambo hili. Lakini manhaji yake na msimamo wake hauko sawa. Mimi sikutaka kuchukua elimu kutoka kwao, kwa sababu inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Wa kana yaqdumu alaina Ibn Shihab az-Zuhri, anasema na alikuwa anakuja kwetu sisi Ibn Shihab az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, fanazdahimu ala babi, tunasongamana kwenye mlango wake. Alikuwa kijana mdogo Imam Ibn Shihab az-Zuhri, lakini kwa sababu ni katika ahlus sunna, akija Madina inafufurika, watu wanaminyana mlangoni kwake. Ama hao wengine sisi tulikuwa hatuna habari nao, liannahum laysu ala aljadda, kwa sababu hawakuwa katika mstari wa sawa sawa hivyo. Wa inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu. Lakini itakapotujia haki, mathalan mtu amezungumza neno la haki, Yahudi au Nasara au mpagani, mzushi, bidaa yake ni mukafir au yoyote, akazungumza neno la haki kwamba jamani, Allah ni mmoja tu ndiye anastahili kuabudiwa, neno la haki tutalikubali kutoka kwa yoyote yule, likiwa ni neno la haki. Lakini sisi kwenda kukaa kwake na kukaa wafungua redio waanza kumsikiliza, shehe nani huyo, waanza kusikiliza mwanzo, na hali ya kuwa ni mzushi au ni mtu majhul, hajulikani manhaji yake, au mudhabdhab au mulabbis, haifai kuchukua ilmu kutoka kwake. Sasa kuna huyu mmoja wa hapa Tanga, Salim Barahiani, yeye ameandika makala asema haya maneno ya Ibn Sirina haya ambayo ni maneno ya kweli, yanatuongoza kwamba tusichukue elimu kutoka kwa wazushi, lakini hawa wanaojiita masalafi hawa wanaitumia vibaya haya maneno, wanayatumia vibaya haya. Wao wanaona kwamba si kwamba haifai tu kusoma kwa watu wa bid'a, bali haifai kukubali hata haki wanayosema. Mtu mrongo kabisa, zungumza maneno ya uongo kabisa. Alafu akataja kauli za wanawachuoni Ibn Taymiyyah nani, kwamba hawa angalia wanasema kwamba haki huchukuliwa kutoka kokote. Sisi tutajie tu mtu mmoja kwamba katika manhaji ya salafi darasa zake aona kwamba haifai kuikubali haki kutoka kwa mwingine asiyekuwa salafi. Akisema Mkristo neno la haki tusilikubali, Durusi zetu, mihadhara yetu, khutba zetu zote zinalingania katika uadilifu, kwa sababu kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesimama juu ya msingi huu. Haki hukubaliwa kutoka kokote itakapokuja. Lakini je, hao wanaosema hivyo kina Barahiano wanaosema hivyo kwamba hao masalafi hawataki kusikiliza haki, ni mara ngapi masalafi wametaka kuzungumza kwenye misikiti yako, tena kuzungumza maneno dhidi ya watu wa batili nyingine? Wanakuja watu katika misikiti fulani, nyinyi hamwezi kufanya dawa. Wanakuja watu kutoka kwenye kijiji fulani au msikiti fulani, bwana kule kuna mashia au shughuli kadha, lakini kwetu hakuna dai. Tuomba shekhe mmoja kisalafi aje afanye hadhara, wale wanasema la, ndio mmekubali haki hivyo. Maneno ya warudie wenyewe kwa sababu ile batili mlionayo. Kwa ni watu wamesimama katika uongo na batili. Wao ndio waliopita katika hii nchi kuwazuia masalafi wasizungumze kwenye misikiti yao. Kama mnataka haki kutoka kwa yoyote, kwa nini msiwasikilize hao? Wao wameingiza ahli sunna wenzao katika kundi la bid'a kwa sababu tu, na nyinyi ndio mlioingiza masalafi katika jambo hilo kwamba hawa wameleta madhhab mpya. Kwa hiyo msiwasikilize watu kama hawa. Na mimi nawanasihi ndugu zangu as-salafiyun wawe na hadhari katika jambo hili. Kama wewe wajinasibisha na da'wa salafia ya haki, huna nafasi ya kuwasikiliza watu wa batil na watu ambao manahiji zao hazieleweki, wajifanya wanajificha ficha namna hiyo. Huna nafasi hiyo. Si mimi, haya ni maneno yametoka katika Mishkatu Nubuwa. Haifai kusikiliza watu hao, kwa sababu hii ni dini. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Watu wangapi leo walipotea kwa sababu ya kuwasikiliza makhawarij? Mtu amemsikiliza Aboud Rogo kakorogwa kweli kweli. Sasa hapa shehe itakuwaje? Malizana naye wewe mwenyewe sasa, maana ulikatazwa usisikilize. Sasa umejitia ufundi na wewe ni jahili, mjinga kabisa, hujui kusoma. Alafu ujifanye kwamba kwa sababu umesoma sekula unaweza kupambanua. Unajua sisi tuna akili, utamsikiliza mtu utamwelewa. Wewe ni mjinga, huwezi kupambanua baina ya haki na batil. Wajitia katika maangamivu. Mara wamsikiliza wao, alafu sasa hebu shehe nifafanulie hapo. Hakuna kufafanulia mambo, baki na wewe mwenyewe na ujinga wako. Pambana, tumia physics yako, tumia nini chemistry yako, hesabu zako, utoke hapo ulipo sasa, ufuate ukweli. Acha ujinga. Lakini manhaji ya salafi salih iko wazi, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Alhamdulillah, aima wa ahli sunna bado wako hai, na msaada mkubwa kwa watu waliosoma maskuli, wamepewa msaada mkubwa. Akwali za wanawachuoni mbalimbali zimefasiriwa, walio hai na waliotangulia ambao washafariki. Ukitaka akwali za kina Al-Albani, kina Ibn Baz, kina Muqbil, kina Ibn Uthaymeen, kina fulani rahimahumullahu ta'ala, na walio hai kina Sheikh Al-Fauzani na wengineo, utazipata kauli hizi zimeandikwa tena hata kwa lugha ya Kiingereza. Bali akwali za kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kina Ibn al-Qayyim, kina Imam Ahmad, Imam Shafi'i. Alhamdulillah, neema adhima. Sasa badala ya kusikiliza watu hao wa haki, wewe wasikiliza watu vichochoroni huko, alafu utakuletea watu tabu, waletea watu tabu hapa. Wajua sasa tutamsikiliza. Achana na kusikiliza watu wa batil, utapoteza mwelekeo wa dini yako. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Nas'alu Allah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والفتن. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والفتن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم.